Weza, weza, weza.
Woza, woza, volume haisikiki, tujibambe.
So, leo as per venye tulikuwa tumeagree, tutabonga juu ya rhythm. And I'm gonna draw some notes na ni play a beat. Then I'm gonna give you this shaker. Each one of you plays the beat for me. So, unacheza number one, then nitacheza number two.
Shika mko mbele ya kamera.
Very good, very good. Number two. Zako ni nani?
Hizo ni dance, hizo class.
Yo, umekuwa class for the past few days. Unatupigia makelele, excuse us. Excuse us.
What are those?
What are those even?
What I mean, what?
Hey, hey, makelele.
Longo longo? Bro.
Please, bye.
Ah, tupo site, tupo site man.
Kata simu, kata simu.
Yes manze.
Habari yako?
Mzuri sana Mercy Waky.
Uko salama?
Mi niko salama as you can see.
Naona leo umenileta ADMI, African Digital Media Institute.
Nakuambia.
Ha? Kumeweza by the way, kuna vitu.
Umecheki?
Nimebambika.
Alafu leo pia tuko na msanii bomba. Hmm?
Msanii nasikia anafunza muziki, anacheza instrument.
Aha. Aha.
Vitu zingine kadhalika. Kuna kitu nimelearn so far so good, but tutaendelea kushare tukifanya interview.
Au sio?
Yes, na kama umesahau, this is still Rising Stars with me, Mercy Waky, and Alex the Guy.
The guy manze.
The guy mwenyewe Jahidi, kijana short and sweet yani pale, and tunataka kwanza interview hapa hapa kule ni, si ndio? So tuingie hivyo ama unaonaje? Kuna kitu?
Kidogo unaweza wapatia social media handle zetu manze, ndio wajue manze watatufuata wapi, na pia watutumie comment wakitaka kuuliza msanii wetu maswali, au sio?
Yes, maswali zikuje kwa wingi.
Aha.
So SMS line pale vile mtaona pale kwa screen ni 0719144144. Pale social media ni Younib_TV kwenye Instagram, YOUNIB Media TV pale Facebook and TikTok. Si ndio? Let's keep the conversation going alafu tuchangamkie mse tujue rada yake ni gani.
Aha, alafu pia mimi mnaweza nipata pale TikTok Alex the Guy, alafu pale FB manze najitanga Alex Jahidi, alafu pia ukienda pale YouTube najita Alex the Guy, alafu pale TikTok nilikuwa nimesema TikTok hapa tu hapa tu hapa tu hapa tu hapa.
Kawaida. Oh, uko TikTok. Very nice. Miondo, miondo.
Alex the Guy manze, au sio?
Yes, and me mwanamke mweusi Mercy Waky on all social media platforms.
Bila kupoteza wakati, to roll.
To roll, man. Let's go.
Let's go. Aish.
Very nice, very nice.
Very nice. Kijana, unajua unanikumbusha mapenzi.
What?
Na tulikuwa Valentine juzi.
Karibu fall in love.
Oh. Need the whole month. The whole month.
Ah, karibu sana manze.
This is Rising Star manze, na tumebambika sana manze kutupea time yako manze, tukama hapa hivi kwa hii AD manze.
Mm. MI. Yeah.
Kwanza tunataka manze uangalie ile kamera yako manze, kamera B, usalimie watu wa nyumbani, uambie unaitwa nani.
Habari watu wa nyumbani. Naitwa Paul Jilo, mimi ni msanii huku Nairobi. And pia mimi ni mwalimu wa muziki, guitar, piano na music theory kwa wenye wangependa kujua music theory. And yeah, that is what I do with my life.
Eish, Mercy Waky unasikia?
Ushiona msee ana brag but a shout. Ushiona mtu ako easy, anaweza kucheza keyboard, anaweza kucheza guitar.
Manze.
Very nice. So Jilo, asante sana kwa kutukaribisha.
Yeah.
So music. Did you grow up like from a family of loving music ama music ilikujaje ukaona?
The funny thing is, venye nilikuwa na grow ndo nilianza kurealize, oh, kumbe familia yangu iko na background ya music. But as I was growing, I just knew I loved music. I enjoyed listening to the radio. I really enjoyed being in spaces where music iko involved. But venye kufika hivi university, that's when the calling ikakuwa strong. And pia ku dig into the background ya familia yangu, side ya my father and my mom, na nikarealize kumbe there are people in choir here and there. My first guitar actually got it from an aunt of mine. So yeah.
Hey,
Eish.
So yeah.
Ha.
very nice. So unasema it's in the veins. Hii kitu iko kwa DNA.
Iko kwa damu.
Very nice. Alex kucheka iko kwa DNA ya familia yao.
Mimi nakuambia manze.
Smile iko kwa DNA.
Yeah.
So Paul Jilo umetuambia gitaa ulipewa na anti yako manze.
Yeah.
Tungetaka kwanza manze umbig up huo anti mwenye alikupatia gitaa.
Ah. Shout out Auntie Rose. Nakupenda sana. Thank you for the guitar. Sababu that was my gateway into music.
Wow.
And yeah, asante sana. Asante sana for that.
Wow, that's amazing. So Paul, nasikia unaitwa Jilo.
Yeah.
So Jilo ni real name yako ama ni ya usanii?
Yeah. Ni my real name.
Your real name.
My second name Paul Jilo.
Wow, uko na jina yote ya usanii?
So jina ya usanii sasa anaenda na Jilo sababu most people walifikiria ni nickname yangu akisikia, sababu hawako wamesikia jina kayo before.
Ah.
So people just used it as a nickname for me. Na I stuck with it. So most people out here in the streets wananiita Jilo, but wase wa home wananiita Paul.
Wazi. Aha. Aha. Nice one Paul.
Yeah.
Napenda vibe yako. Alafu kitu ya kwanza Mercy Waky tu kumwambia umepiga luku fiti manze.
Ai, lazima tuitane hapa.
Eish, eh?
Asante sana.
Hey.
Kiatu imeweza,
Asante sana.
Kiatu imeweza.
tunaangalia kiatu. You know what I'm saying?
Eh?
Keep it great.
Wewe unaona hiyo t-shirt?
Keep it great.
Eh?
I see you.
Nakwambia.
Hii t-shirt kuna mahali nimeona tukikuja na cameraman nikamwambia.
Mm?
So nimeiona mahali kwa ile shop fulani. Alafu msee anakuja ameivaa.
Yeah. Ah?
I know the price.
Watu wanaingia.
Wasanii hawateseki. Speak for yourself.
Wewe msiamini kila kitu tunateseka.
Usiamini hiyo kitu.
But yeah.
Talking about wasanii wanateseka. How true is that? Like for how long? I understand ulianza kwa kuja ukaanza kusomea music. Now that ulirealize ni calling for uni, you're now studying it. Were you studying it like from a business perspective? I want this thing that if I in the corporate, ndio I'll get my first ride with and build house with. Ama ilikuwa I love this thing, I'm just gonna study it.
For me ilikuwa because of the education bit, sababu nafunzana, ningependa ku have the papers so that when I walk into an institution wasikuwa nafundishwa na mtu mwenye nini hana certification yake. So that's why I came back to school ku pursue. But a lot of creatives huku nje, they don't need the paperwork, sababu the industry really relies on your skill as a creative.
Yes.
Oh.
Na the kind of connections zenye unapata, the rooms you get into, the people you talk to, and the portfolio, your portfolio will do wonders for you. People won't ask you for your papers, they'll ask you for your portfolio kwanza. Watauliza links za kazi zako ziko wapi, nini nini, and you'll be surprised at how many creative spaces utaingia hautaitishwa academic
Yeah. Yes.
Yeah.
Very so true.
transcripts. Yeah.
Jilo.
Yeah.
Mimi kwanza nataka kujua hood yako ni gani mtu wangu?
Ah, saina ka Athi River, but mi ni mse nimeraisiwa place inaitwa K South, Kariobangi South, East London.
Eish. Oh, Kariobangi South. Oh, umegrowia Kariobangi South ukasomea huko.
Nikasomea huko for Italy, tumetoka K South.
So hii talent ni ya K South. Eish, watu wa K South manze.
Yeah, nimeweka huko for over 20 years of my life.
Big up manze.
20 nimespend huko South, but sasa tunakaa Athi River, imekuwa 2 years sai.
Wow, amazing, amazing.
Yeah.
So kwa hii mziki unajua wazazi kidogo kidogo pale nyumbani wakisikia, oh, mtoto anataka kuingililia music, art, wako like, ah, ah, mi nataka usome ukuwe daktari. As in, by the time ulikuja ku break news kwa wazazi, waliitekaje? As in, hawakukuambia ile azi ama walikusupport? Ilikuwaje wakati walikuja kujua Jilo wetu sasa anataka music?
Ni kamera gani inaniangalia? Niyo kusema na kutenda.
Yes, kamera B. Ah,
For all the wasanii huko nje wenye wajui how to break the news to their parents, ni kusema na kutenda. Mimi when I went to tell my mom, nilikuwa already nishaanza, nilikuwa nimefanya, I had a lot of things zilikuwa zina happen musically, hazikuwa great, hazikuwa zinaleta pesa ama anything, but nilikuwa mwambia hii ndio kenye nafanya.
wow.
So hata ukinisikia ati nimesema nimeacha kufanya hii kitu ingine kwanza ndo ni focus on music, there's somewhere I've been going and there's something I've been doing, sababu they'll always be worried sababu ya venye hawa wamegrow.
Aha. Wow.
Ni there's a certain line inabidi ufuate ndio uweze kukuwa considered as successful.
Yeah. Wow, that's
But sahii venye dunia imechange, kuna sasa the digital world, kuna digital content na hizi vitu zote, we have to make the path for ourselves. But the only way kuconvince mzazi wako, if uko na mzazi mwenye unajaribu kuambia hii maneno na anaona haiwezekani, ni kusema na kutenda.
Yeah. Yeah. Kusema na kutenda.
So they have to see that there's something unafanya, unaona, ndio.
Yeah. Yeah. Wow. Masi, umesikia?
So
Ni kusema na kutenda.
Yeah, I'm taking out. So unajua, be rebellious in a positive way.
Huh?
I'm always you know that. I'm always like, you love it and you see it taking you somewhere and it fulfills you. Go for it.
Yeah, go for it.
They will catch along the road. Sometimes they don't even have to understand. That's what I keep telling people here, tukileta msee.
Yeah, true. Yeah.
Saa zingine unapata msee ana draw matisho, mzazi wako anakuuliza, yaani unaamkanga? Unachukua tu marangi, unavaa ki apron, ushinde ukipaint paint, but ajui maybe huyu msee kupaint hiyo kitu. It's just like there's something about art, and when you live around it, it's more fulfilling more than the definition of success vile alikuwa anasema imekuwa defined, si ndio?
Yeah. Yeah.
So umekuja umefanya muziki, you study music and you still teach music, right? So how do you balance? Like, do you still produce music? Do you write songs? Do you play instruments? Do you do gigs? Like, how?
Hizo vitu zote, amazingly, ni hizo vitu zote umesema nafanya.
Oh, sure, please. Take your time.
Ah,
It's your
Na
well, okay.
time.
siwezi sema that ni easy kufind your balance, but there's something sometime back nilikuwa nasema, it just came to my mind, wase wengi wenye tuna admire, wenye unaona wanafanya hizi vitu zote, it's not that ati sijui ni success imewapata ndo wanaweza kufanya hizi vitu zote, ni wamekuwa comfortable na hii discomfort ya juu leo unaweza kuwa unashuti kitu, kesho unabidi ukwe set mahali, ama tu sahii inabidi ukimbie uende
Yeah.
Yeah.
set mahali, unaona nini nini, na wase wataona okay, unafanya hizi vitu zote nini, but I understand the discomfort, you'd rather be at
Yes, of course, yeah.
Yeah.
home, unaona,
Yeah.
Manze na kufeel, manze na kufeel, man, manze na kufeel.
ukiwatch movie nini. But hiyo movie lazima ulipie Showmax,
Manze, Netflix lazima ulipie.
lazima ulipe mabill za nyumba kama unalipa bills.
Yeah.
So ni utafeel hiyo pain, utafeel hiyo pressure ya kufanya everything yenye ina entail, sababu kukuwa msanii pia ina entail ufanye vitu mingi hadi job zingine hazihusu usanii, but since unataka kusustain craft yako, itabidi uifanye na ndio ukuwe comfortable.
Yeah.
But the beauty of it is saa zenye ujalala hizo time yote, ama saa zenye umeingia keja 5 am, saa zenye unado interview hadi ushasahau
Aha. Yeah.
Yeah.
Ah, yeah, that's true. That's
hiyo maneno, sababu ni kitu unapenda kudo. So perseverance tu.
nice one.
Perseverance. So finding the balance and the discomfort in it of not settling for less.
Persevere.
Guys, I hope mimi nawaambianga mnanionanga na ka notebook kila sana, okay? I hope they are at home. You're having your notebook, you're taking notes and you're feeling inspired. So we have Jilo here and we are doing an amazing interview. Come on and join. This is Rising Stars, but we're going for a short break. We'll be right back.
Ever the best. Hallelujah.
Yo, yo, what's up niggas? It's Lewis Salat, tuko rada na Toby hapa hivi.
Rada. Rada.
Tuko rada na
Na nani?
Jina langu naitwa Sara Mutoa na mimi ni msanii wa nyimbo za Injili na bado mimi ni mwanabiashara.
Yo.
Niko Rada na Toby Neema.
Umesikia vile amesema hapo hivyo.
Karibuni sana.
Tuko rada na YOUNIB TV.
Niko rada.
Na uko rada kabisa, hiyo ni hiyo.
Niko rada kabisa.
Niko rada.
Niko rada.
Hapa ni Crystal Clear Collection Junction.
Na tuko rada na Toby.
Kama unatafuta show yenye itakupeleka na rada ya step vile vitu zinasonga, iwe mziki, matopics moto moto zenye zinasaidia mavijana na pia story ya biz. Uko hapo hivyo mtaani unashanga ni biz gani unaweza anza. Join me Toby Neema on the Niko Rada Show right here on YOUNIB TV kuanzia saa 8 mpaka masaa yake every Thursdays and Fridays.
Ever the best. Hallelujah.
In 1889, boxes that could reproduce sound were invented. Forget about history. Uni Music Studio is equipped with the latest technology and staffed with experienced sound engineers who will make your experience fun, engaging, groovy, and fulfilling as your music dreams become a reality. We offer music recording, commercial adverts, skiza tunes, podcast, and voiceovers. We are located in Saika along Kangundo Road, and you can also reach us on our social media platforms on YOUNIB TV on Instagram and YOUNIB Media on Facebook, or call us on 0719 144 144. YOUNIB, ever the best.
Ever the best. Hallelujah.
Welcome back. This is Rising Star, the best show in East and Central Africa, au sio? Hapa tuko na Jilo manze, ashatupia process yake 1 2 3. Sasa tunataka tujue vision yake ni gani kwa hii music industry, si ndio? Atuambie sasa vision yake, ako na mission gani, ako sawa mahali yako ama anataka kuongezea, akuwe na shule bigi kaa hii. Jilo, juko hapa manze. Kwanza tuambie manze, vision yako ni gani we kama msanii?
Vision yangu, first of all, kama an educator ni ku-impart knowledge yenye iko huku. Naweza sema there's a lot of musical knowledge yenye iko huku in this continent, in this country, hata even in this small region ya Nairobi, yenye haijafika to a lot of people out there.
Yeah. Yeah.
And nilikam kurealize for places kama ukiangalia, wacha tutumie one of the biggest industries entertainment, USA. If you look at United States of America, that thing is like a continent, but ina behave kama a country.
Yeah. Ah, na true.
Unaona, sababu you go to Seattle, uende New York, hiyo ni kama utoke hapa Kenya uende maybe Ethiopia.
Very true, yeah.
That's just a figure of speech.
Ah, okay.
And the fact that hakuna hizo borders zenye ati lazima nikuwe na visa ndo niende huku kwingine, ina facilitate sana the transfer of like information na cultures. Utapata like music ikiwa New York ama an artist akiwa New York, ni easy for yeye kwenda Atlanta kufanya music na msanii mwingine.
Ah, yes, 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 yes.
But for us ni msanii ako hapa Nairobi, maybe uende Eldoret, then utapata hiyo place huko Eldoret maybe ha appreciate music yako, ama bado utapata an artist hajafikiria really that anaweza toa music yake from one region.
Aha. Ah,
So one of my visions ni ku break hiyo barrier, number one, na number two, ku find easy ways za ku spread cultures across Africa.
wow.
Now one of the best ways za ku spread cultures inakwanga through creativity, like music, art, film, dance. Those are some of the easiest ways zenye wase wata accept culture yako, sababu ukiangalia sisi tume accept culture ya US through their movies, their music, their dance styles.
Yeah, yeah, yeah.
Tume accept Culture ya Niger through their music nini. So to the point that wakikam huku, they feel familiar to us.
Wow, that's amazing. As in Jilo, I can say, first of all, I'm your biggest fan, man.
Asante sana.
Napenda ngoma zako. Yani hata the reason as to why sisi kama Rising Star tulikutafuta sana ni juu zile ngoma zako kuna vile zina inspire wasee. You get? So, before tusonge sana, nimelike hiyo vision yako ni poa and I pray that God akufikishie manzi, au sio?
Asante. Yeah.
So, ushaenda kupiga performance, crowd ndo hii, and then all of a sudden ikakupea negative energy. Huh?
By the way, kwanza Michael Joseph Center.
Oh my God.
Nilienda kuperform huko na some guys, but the thing is, hiyo crowd yenye ilikuwa hapo walikuwa wanajua everyone else that was performing, sababu wote walikuwa wametoka the same school, walikuwa wase wa Daystar.
Oh.
Then sasa there's this anomaly, hiyo time hata bado kuvaa sikuwa navaa vipoa nini.
Yeah. Eish, bado pesa hazikuwa zimeingia.
But as goes so I had a few friends wenye walikuwa wamekam, wenye like a small ka group over there, those are my people, but the rest of the auditorium watu wanakuangalia hivi, sasa we ni nani?
Wow. Wanakuwa.
Because everyone else that's coming on stage was like, "Ah, ah."
Yeah.
Class yao iko hapo nini nini nini. Then me, I had like a small group, hadi hao walikuwa wanaogopa kuika juu wanashangaa.
Oh my goodness. Sorry bro, man. Sorry. Boy child lazima man before we make it koi.
Yeah, but eventually tu hiyo kitu ilinitoka sababu I got better as a performer to the point that naweza enda mahali I am not known na nitoke na a couple of people wenye wanataka kusikia more of my music, wenye wamekuwa my fans.
Wow.
So I'm guessing tu kama hiyo ni kitu ishai kufanyikia kama msanii, understand tu it just gets better, you only get better. Na kama kungekuwa na kitu ya kukudiscourage, inamaanisha hakuna kitu na kumotivate, sababu hiyo kitu na kudiscourage itakumotivate kukua better.
Yeah. Do you feel that is the reason as to why we as Kenyans we don't support our own? Like, do you feel kuna hiyo shida? Because giving at your scenario, uko kwetu Kenya, I don't feel like hata kama hujatoka kwa hiyo shule walikuwa wanafaa pia kukucelebrate, right? Like, do you feel that is the reason as to why till today watu hadi sahii hawachezi ngoma zetu? That's why unaona hadi kwa street watu wana akina Eriko wako nje kwa street wanasema, "Oh, play KE music 70%," na bado do you feel hiyo kitu itawaifika ama ni dream tu?
Na feel itaifika, but pia naweza ambia artists, hii market ni ndogo sana for us to compete for airplay in, wacha hata nisiseme Kenya, Nairobi, sababu most of the money utapata people are getting it here in Nairobi. The market is too small for us to be competing for this market, unaona?
Wow.
So pia wasanii wafanye research yao, how can you get your music to Uganda, how can you collaborate, sababu una fight for fan base yenye already wameshakuwa conditioned na TV na radio, sababu you know they play what's relevant sai, unaona? And that's what they have to do sababu they're looking for an audience. But it doesn't have to be that way for you and for your performances. You can actually, ndo naongelelea hiyo freedom ya ku move around the same way sasa venye watu wanaweza enda South Africa bila visa.
Yeah.
That's actually very good, unaona?
Wow, yeah.
So if you can find your way to South Africa, I know it's capital intensive, but unaweza enda upatane na wasanii huko, you collaborate, you can do shows in South Africa.
Yeah.
If you can go to Uganda or Tanzania kutafuta tu wasanii, there's so many creative spaces. I'm sure the same way Nairobi kuna creative spaces, unaweza pata shule ka DMI huku Nairobi.
Yeah, true.
I'm sure TZ they have an equivalent of place ka yenye unaweza pata a lot of creatives.
Yeah. Yeah.
So naweza advise tu msipiganie something that is very small. Think about the bigger picture.
Wow. Ambia wale wasioko nyumbani manzee, juu najua wanakusikiliza. Eh? Uwaambie manzee.
Nairobi, airplay in Nairobi or airplay in Kenya is a very small portion of what you could be getting. Unaona? If wewe uko hapa na unasikia music ya Nigeria, South Africa, music ya US, why not think of ways za kupeleka music yako huko? Na si lazima ikwe wewe kama msanii. You can actually even look for makampuni zinafanya kazi huko, watengeneze music. You don't have to be the star, umeshikilia gitaa uko stage, wase wanaweka jina yako. People can be listening to your music kwa advertisement
Eish.
na watasikiza bado. Yeah.
Wow. That's amazing. I think Paul Jilo tutakam later. Naona director tu pale kidogo anataka ucheze gitaa. Sasa nataka tukupee time manze. So tutaenda short break kidogo alafu tutarudi.
Paul Jilo atatuchezea ngoma yake ile mbaya mbichi mpya, au sio? Si tupeleke break manzi, ambia watu nyumbani tunaenda break.
Tunaenda break, but kaeni tu hapo mahali mko, kimbilia chai and ukatumie washroom kidogo, but we'll be right back.
Wazi.
Ever the best. Hallelujah.
Imagine waking up to a show every morning that entertains, educates,
That keeps you glued to the screen with interesting topics. Talk about health, fashion, business, fitness, and spiritual nourishment. Whether you're enjoying your cup of coffee, tea, milk, ama kauji, YOUNIB Breakfast Show is the place to be. Every Tuesday and Wednesday at 8:30 a.m. with me, Penina Wachera, here on YOUNIB TV.
Ever the best. Hallelujah.
In 1889, boxes that could reproduce sound were invented. Forget about history. YOUNIB Music Studio is equipped with the latest technology and staffed with experienced sound engineers who will make your experience fun, engaging, groovy, and fulfilling as your music dreams become a reality. We offer music recording, commercial adverts, skiza tunes, podcast, and voiceovers. We are located in Saika along Kangundo Road, and you can also reach us on our social media platforms on YOUNIB TV on Instagram and YOUNIB Media on Facebook, or call us on 0719 144 144. YOUNIB, ever the best.
Ever the best. Hallelujah.
Vile nilivyo mambo kawa hivyo, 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 yakawa hivyo, mambo kawa hivyo, yakawa hivyo. I give you 16 bars of my soul. The story's never told unless I grow old or die a statistic. You had it, you missed it. Everybody's gift is everybody's different. So kani mic mina shika ni kutesa kabisa, weka mwangaza kwa giza, chonga verse bila shida, weti abudi manika, juu wakati hupita, amini cheki rudisha, ama cheki lupita, you touch my soul through the speaker, ni vibrations kabisa, I keep myself off the liquor, overdose on the liquor, ni kujichunga manika, jenga jina na figures, ni kukafunga manika, bila chenza wetu chachisha kabisa, pia wakati hupita, hizo mabati ni shida, pia ngatahu katika vumbi ni suti ng'arisha, piga wera na viga hizo madeni rudisha. Vile nilivyo mambo kawa hivyo, vile nilivyo mambo kawa hivyo, vile nilivyo mambo kawa hivyo, vile nilivyo mambo kawa hivyo.
Yeah. Yo, aha, vile, aha. Acha niongeze verse yangu. Twende. Vile nilivyo kama rising star, vile tulivyo sisi kama rising star. Aha. Masiwaki twende. Ni nini? Aha.
Hivyo umekula kijiko, umeketi hapo, wewe una mawimbo, tuko hapa na Jilo.
Basi tunaingia na studio.
Okay.
Yaani hivyo ndio umenitoka bro.
Very nice.
Hivyo ndio umenitoka. Eh?
I didn't know what happened.
Yaani hivyo ndio umetoka boy child.
Utadu ad-libs.
You know, watu wa nyumbani please.
Oh, yeah.
Hapa ndio nimebaki peke yangu eh. Yaani mimi nimetolewa sasa. Jilo ameamua anaenda na Mercy Waky kwa studio.
All right.
Ni sawa.
Live.
Na kunywa ndimu mtu wangu. Next interview.
Usikunye.
Utashangaa.
Hizi ndio ini msoma bora. Wako na mistari.
Eish.
Ama tuke lines. Easy. Okay, right. Welcome back to the show. Of course, we still have Jilo and interview with Kwa. If you're joining us, Madam Jambis, and let's keep the interaction going on. Pale mnatuma comment section on 0790 144 144. Pale Instagram ni unib_tv media. Pale YOUNIB Media pale YouTube, si ndio? Na TikTok bado tuko pale.
Yeah.
Mwanamke Mweusi here on all social media platforms. Yeah, by the way, social media watu wanaweza kuwa wanatuma DM.
At Musical Jilo, Musical Jillo, one word, Musical Jilo. Yeah,
Perfect.
Wow.
kila mahali.
Yes.
Amazing, amazing, amazing. Unakunywanga ndimu kila asubuhi. Sauti yako banzi bro. Unajua kidogo wewe eh? Mtu by the way, msee akiwa pale nyumbani na ako na maybe event ya birthday, anataka kusurprise dem yake, do you charge, as in do you go to those events ama?
We can. I have a couple of guys wenye tuko in a band now, inaitwa Kikwetu, the band. So we can actually do a set for you ukitaka, but pia ukitaka nikuje peke yangu ni mwimbe mawimbo, possible, very possible.
Ah, nice, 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 nice.
Kikwetu, that is beautiful. So Kikwetu, umemention you guys mko wengi, like ni wasee mlikuwa mnasoma nao mka come together ama mnapatana nao huko?
Actually ni watu tumepatana nao huku. Tumepatana huku ADMI. People are doing, utapata hata hapo kuna wase wanafanya music kama mimi, then kuna wase wanafanya film, kuna wase wanafanya sound engineering, but all of us have a shared love for music.
Okay. Oh, music. Oh, I like your sound. This is the sound I listen to. So nimekusikia and I'm like, just a band vibe. Akina, so I'm like, this is so good. And I feel so bad that sikuwa nimesikiza. Na Alex alikuwa ameuliza hiyo swali ya, is it that bad and what is the reason why people don't support our Kenyan music? Na umesema msee anaweza enda SA, anaweza enda America ku sell their music. But do you go there authentically with this kind of sound? Like nikitaka kusell music yangu USA ama New York, do I go sit there with Rihanna and I'm like, vile nilivyo? Ama do you go and pick their sound? Because we still have to be authentic. Sindio?
You'd be surprised at how many people, they don't necessarily have to understand kenye unasema, but wana vibe na music yako.
Yeah.
There's so many people out there. Hata wase kama akina Blinky Bill najua ameenda, if I'm not wrong, Muthoni Drama Queen, Muthoni the Drama Queen. There's a, if I'm not wrong, I think ni yeye.
Queen, yeah.
There's a program inaitwa One Beat program ya US.
Yeah, it's one big yeah.
Unaona, where hawa say ukisikia the artist nimemention, si wenye tunasikianga every single time on radio, but they picked them.
They have a market there.
Wako na market huko. Utapata even some of them wanaenda ku DJ. Actually mseka Blinky Bill utapata sets zake zingine ana DJ, unaona?
Yeah. Yeah.
So usiji constrain sana na what the industry imesema msanii, ama what the industry na portray a msanii as a musician.
Yeah.
Sababu nishaenda mahali guy, this lady was drunk, I know. Then nika perform, actually even perform this song yenye nimedu nini nini nini. Nimeongea naye, they were all vibing including yeye, alikuwa amevibe.
Yeah.
Then ananiuliza, unaitwa nani? Nikamwambia Jilo. Mi sijai kusikia. Sijai kusikia mahali. Mbona sijai kusikia?
Yeah.
And ilikuwa a matter of pia there's an audience, nashukuru Mungu for sites kama Spotify na SoundCloud, whereby people who really really look for music wataendanga kwa hizo sites, watafute playlist nini, na huko ndo penye watatupata.
Yeah. What that part?
Wow.
So if you really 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 enjoy music, look for music.
Yes. Yes. You look for music. True. That is true.
Like for me, I want to do this thing.
Alex, show off.
Eh? You know, eh?
Huh? But don't heal the fact that nimekuosha.
Unajua, let me tell you guys, eh? Boy child, mkisema sina sauti, skills ziko.
Sawa.
Hmm?
Skills. Okay.
Atumesema vile nilivyo. Wacha nikupigie key. Haya, twende. Mnaimba na mimi napiga.
Sawa.
Haya. Vile nilivyo.
Let's go.
Sasa nikigosha.
Kazi.
Jilo unachoma.
Yani just like that. Tuesday vibe imeenda Friday. Mshaita Mogiri.
We bro,
The power of an instrument, man. The power of an instrument.
that's nice. So Kenya unaweza taka kufanya collab na nani? Na usiniambie Mercy Waky cause najua Mercy Waky bado.
Ishakuwa.
So apart from Mercy Waky cause najua bado wako pale kwa lineup. Ni msanii mgani unaangalianga unasema, ah, mimi naweza taka kuwa na Khaligraph, naweza taka kuwa na nani na nani ya.
Naweza taka kuwa kina Nyashinski number one, sababu when I was starting off I was getting a lot of comparisons na yeye.
Eish.
Nilikuwa naambiwa juu ya especially adding the melodic aspect kwa rap na vitu kaa hizo.
Eish. Wow. Ongelesha Nyashinski, unajua huwa na watch Rising Star.
Make it happen, make it happen, make it happen.
Muongeleshe, muongeleshe, muongeleshe manze.
Nyash is a friend of mine. Yesterday I had coffee with Nyashinski and he was saying that I'm still scouting for people to do collaborations with, so please.
Yeah, please talk to him, talk to
Please,
Tuma maneno.
him.
Nyash bro, we can do this. You know, inaweza work, inaweza
Yeah.
Umeingia mwaka na goals.
work.
Talent iko.
Njoo, njoo, njoo.
Umeingia hii mwaka na goals.
Hii mwaka unamtafuta.
Kabisa kabisa. Na goal yangu moja ni kukumit.
Very nice.
There's a
Very nice.
Wow.
Wezi hayawani.
and that would be magical, sababu najua we can definitely do something wonderful in studio. Another one ni Blinky Bill.
Eish.
There's this song Mungu Halali, hiyo ndio ilikuanga nini, hii period ya COVID yenye si wote tulikuanga
Wewe. Huh?
Yeah.
Yeah.
lockdown, hiyo ndio ilikuanga my alarm ya asubuhi.
Yeah. He's my ringtone actually.
Wow. Wow.
Blinky. Blinky again. I know Blinky. Sorry, I'm flexing.
Endelea, mi hata nataka watu gani.
Alex ananichocha hapa. But lazima nichoche. The reason why I do this is just to tell anyone it can get to him. Like, imagine it can happen.
Yeah.
Like, there's nothing limiting you.
Yeah, it can happen. I think it's impossible.
So Nyash, Blinky.
Hata there's someone nilikuwa na conversation na yeye, nilikuwa na mshow uzuri ya industry yetu ya Kenya kukua the way it is, utapata usually haita take more than 3 phone calls for you to get to someone.
Of course, yeah. Yeah.
Utapata maybe utapigia huyu, anakuambia okay, najua huyu anaweza kuwa namjua, haya huyu najua
Yeah. Yeah.
That's a good thing to collaborate.
huyu anaweza kuwa
Yeah, true, yeah.
unaona. So kama mimi najua sasa Masisa, najua I'm one phone call away from Blinky na Nyashinski. Hivyo ndo venye ina happen.
Yeah. Yaani huwezi sema the guy, lakini ni sawa. Tuendelee. No hard feelings. Watu wa nyumbani, please director, I need some nini?
You Kerea.
Some career, yes, because of yes.
Apewe maji.
So before tuendelee, hapo tu tukiwa tu hapo kwa celebrity, eh? Female artist mwenye unaweza taka kufanya collab pia na yeye kwa Kenya na pia international.
Locally naweza penda kuproducia, wacha niseme wasanii wawili. Number one ni Xenia. Naweza penda kuproducia Xenia sababu I really like the R&B sound, and Xenia is really talented and she knows what she's doing when she touches the mic.
Why Xenia? Why Xenia?
There's a time
Aha.
ilikuwa show fulani, I was assisting kufanya sound and Xenia was one of the performers. Ushai freeze.
No, don't tell me about it.
Angalia hivi. Kwanza mali nilikuwa nachukua chapo, alikuwa amekaa hapo, chapo zilikuwa hapo.
Ah.
Hey.
Unachukua sana. Sitaki kuona sana. Kile kwa hizo hapo.
Hey bro.
Sitaki kuchoma.
So kidogo bila kushout. So yeye ndio crush wako.
Xenia nampenda. Napenda, I love her for vitu different than other people wanaweza penda msee for.
Xenia, mahali ulipo, Jilo hapa.
It's a musical kind of love,
Yeah.
Oh.
Xenia, so
Alex ni nini sasa? Alex anapenda harusi. Ndio avae tu kitenge. Acha kuharakisha hii process.
jamaa atafuta.
Unamwona?
Nataka kumaliza hii kitenge bwana, nataka hii kitenge iishe.
Ndio kitenge. Utaiona denim.
Eh.
Okay.
But mi najua pia tukiwa naye we can make some magic in the studio. Yeah, so I'm definitely going to look for her nikimalizana na maneno ya shule.
I also know her, but anyway, let's continue.
Unajua Jilo, kuna swali moja Mercy alikuwa anataka kukuuliza na alikuwa ananiambia, nikamwambia mimi nitauliza, mimi sitaogopa, na nitaulizia watu wengine wako nyumbani pale wenye wako kama Mercy Waky wanataka kujua.
Alex, your life. Big
You know?
Najua swali unaenda kuuliza kani.
Thank you. Unaona. Then next, what's your next song?
No. I don't Mercy. You know, let me tell you something. You know, for ladies when they say no means yes.
Mbona nataka kunianika?
So pale nyumbani najua pia wanasema yes, no, yes, no.
Okay.
So Jilo, eh?
Yeah.
Ukiangalia ile kamera yako, eh? Na pia tunaulizia Mercy Waky hapa na watu wengine.
Wow.
Are you single, are you dating ama ni complicated? Mkane mbele ya television kama hako.
First thing ni kwanza inabidi tujipende. Unaona?
Let's talk.
We.
La delay nini yako. But honestly, right now I'm dating a very wonderful person, a very supportive person.
Wow.
Anapenda mziki kama mimi, so we always have something to talk about. And ni kitu we are slowly working on, sababu hizi vitu zina take time and tuna take time yetu nayo ku get ku understandiana. So
Masiwaki, I'm sorry.
For the first time in history, guys, I think the reason why I wore these shades, I knew it will get them shady.
Yeah.
So you aren't seeing my tears. Nobody's seen my tears, but tunaendelea.
Yes.
But yani mpaka nikacompose nikaweka Jilo kwa line. Such is life.
Alafu pia pale Masiwaki pale kuna our camera lady ambaye ako na kamera A, amesikia vibaya.
Eh? Eh, huh? Naona mpaka amekaa chini.
Naona hadi feelings zake zimechange, nashindwa rada. But it is what it is.
Such is life, man.
It is what it is.
It is what it is, man. That is beautiful.
Wow.
That is beautiful.
So Paul Jilo, ni nini huwa inakumotivate manze every time unaamka? Mbona hujai give up? Ni nini hiyo you kupush each and every time? Eh? Una
Naweza sema ni hiyo the fact that niko na vision yenye sija attain, like nikaamka asubuhi ni feel yenyewe hakuna kitu yenye nimefanya, sababu it happens. Unaamka asubuhi unaanza kujiuliza sasa hizi ni nini, what am I doing, nini nini, then you remember okay, kuna hii kitu yenye nilikuwa ninasema nafanya sija accomplish, niko na hii vision. So hiyo inani drive every single morning, as long as niko na hiyo kitu ya kuni drive na as long as nimeamka. Sababu mimi husema if God wanted you dead, ama kama time yako ingekuwa imefika, haungekuwa alive.
Yeah, true.
So as long as you're alive, hiyo ni that's a comma.
There's something.
Masiwaki.
There's something to do.
Ah, we.
Ni nini umeanza kufeel it's too deep?
Unaweza kufeel it so deep. Sitaki kufika kwa hiyo segment.
No, motivator, pay bill number, cheza na M-Pesa.
Yeah. So, yeah, pay bill number please. Cheza ha. We.
That is interesting. I like that. So I think, is there anything una feel lazima ungesema na tujakuuliza? You feel there's something hatuja share, like it's music, if it's yourself, it's something you just want to put out there.
Yeah, una feel watu wanaweza kupata wapi? Mtu akitaka classes anaweza book aje?
Okay.
Ya, vitu kaa hizo ya.
So before hata niwapatie the information ya classes, the thing is kama kuna kitu unaifanya, kitu venye mnafanya tu,
Yes, tunangoja kwanza, tuna record.
Yeah. Kama kuna kitu tunafanya.
I'm telling you. Aha.
the thought imetoka imeenda away, but penye nia pana njia.
Pana njia.
That's like the simplest way naweza put kitu naweza sema in a whole paragraph. Penye nia pana njia. If there's something you're doing, tafuta all the possible ways unaweza penya. Piga research yako. Kama unadu mziki unajua tu kucheza gitaa, angalia what else can you learn above hiyo, what else can you do in that particular industry. So penye nia pana njia.
So maybe unaweza tupeleka break na kinini, kilugha gani? Nilisikia ukiniongelesha kwa simu lugha fulani. Ni lugha gani ulikuwa unaniongelesha utupeleke break nayo?
Gani hiyo?
Sijui ilikuwa gani na gani?
We, mi najua tu lugha mbili pekee. Mi najua tu English na Kiswahili.
Ah, sasa tupeleke na English. Kwani ni kesho? Tupeleke na English. Of God. I know.
So we'll be going on a break, but when we come back, we'll have more entertainment. I'd probably play a song for you guys. I don't know.
Yes. Games also.
Definitely, I will do one last song, maybe some games here and there. So again, in the washroom, sikae sana, we'll be back.
Thank you.
Ever the best. Hallelujah.
Yo, yo, what's up niggas? Slewi Salat, tuko rada na Toby hapa hivi.
Rada. Rada.
Tuko rada na
Na nani?
Jina langu naitwa Sara Mutua na mimi ni msanii wa nyimbo za Injili na bado mimi ni mwanabiashara, niko Rada na Toby Neema.
Yo. Umesikia vile amesema hapo hivyo.
Karibuni sana.
Tuko rada na YOUNIB TV.
Niko rada.
Na uko rada kabisa, hiyo ni hiyo.
Niko rada kabisa.
Niko rada.
Hapa ni Crystal Clear Collection Junction.
Na tuko rada na Toby.
Kama unatafuta show yenye itakupeleka na rada ya step vile vitu zinasonga, iwe mziki, matopics moto moto zenye zinasaidia mavijana na pia story ya biz. Uko hapo hivyo mtaani unashanga ni biz gani unaweza anza. Join me Toby Neema on the Niko Rada Show right here on YOUNIB TV kuanzia saa 8 mpaka masaa yake every Thursdays and Fridays.
Ever the best. Hallelujah.
In 1889, boxes that could reproduce sound were invented. Forget about history. Uni Music Studio is equipped with the latest technology and staffed with experienced sound engineers who will make your experience fun, engaging, groovy, and fulfilling as your music dreams become a reality. We offer music recording, commercial adverts, skiza tunes, podcasts, and voiceovers. We are located in Saika along Kangundo Road, and you can also reach us on our social media platforms on YOUNIB TV on Instagram and YOUNIB Media on Facebook, or call us on 0719 144 144. YOUNIB, ever the best.
Ever the best. Hallelujah.
Welcome back to Rising Stars. We've been having so much fun. With me here, I have Alex and Mercy.
The guy.
They've been interviewing me, but behind the scenes, I took their jobs. And we're just going to stand here and look at the camera. So, yeah.
Very nice. Let's roll.
Na hivyo ndio tulivutwa kazi.
Let's
Hivyo ndio tulivutwa kazi. Bro.
Yeah.
Tutakati your part. Easy to replace.
Kuna hii kitu inaitwa inakaa mayai, nashindwa ni nini? Unajua nimeshinda nikishikashika wakati tulikuwa ile place ingine. What is this? Na mbona ikatengenezwa na hii shape and then iko na vitu zinalia. Inasaidiaje kwa music?
Ni egg shaker, ni ladha, najua mnaisikia. And hii shape basically ni sababu iweze kushikiliwa vizuri, sababu nikiplay hivi open iko na different sound na
Oh, okay. So inasaidiaje kwa music?
so ni story na manipulation.
Inasaidiaje kwa music?
Rhythm naweza sema kama umesikia music unasikia sana sana ukisikiza rhythm section sasa ni drums, percussions hizo ma congas, hizo vitu zingine.
Or rhythm? Ah, yeah.
Then this is part of the percussion section in music.
Okay.
Naweza sema ina add flavor. Na kama umesikizanga drums kuna kuanga na hats.
Ah, yeah.
So in the African side hizi ndo zina play that role ku produce the hii inaitangwa high end.
Ah, nice. High end. Okay.
Hiyo najua wase wa sound wanaisikia tu ni
Karibu akwambie cut cut, naumia masikio.
but yeah, this is an egg shaker.
Ah, egg shaker. Ah, so unajua tuko kwa ile segment ya game Masiwaki.
This is your favorite segment. So wewe ndio unafaa utupeleke na nini?
Na motaratara.
Tara tara.
So Paul Jilo, wacha nikuulize tu swali simple eh. Ulianza kudate ukiwa class ama girlfriend yako wa
Wow.
Ai, hiyo ni leo.
kwanza alikuwa, tuambie.
Unanirudisha huko hata siwezi kumbuka.
I'm sorry you're here. This is what you have to deal with.
Siwezi sema nilianza kudate nikikuwa young. Mi nilianza kudate after high school. Hiyo ndio time yenye naweza sema nilianza kudate. But nikiwa young, kale kasimu kenye umepatiwa na mother kutext text mademu yenye nilikuwa nao class, assignment, tumepatiwa homework gani nini nini.
Eish.
Conversation inaendelea hivyo mpaka sijui saa ngapi ya
What?
We, we, we,
usiku. Yeah,
Ukiongelelea tu wow.
we.
Ati diaphragm.
yeah. Yeah.
But msingie relationships, msikuwe na haraka sahi.
Watu watulie, watulie, watu wa nyumbani watulie, si ndio?
Watu watulie, make friends, know people, understand msee, ndo msikuje huku kuexposiwa.
Ah. Wow. Ni game gani ukiwa watoto mlikuwa mnacheza unaweza kumbuka yenye mlikuwa mnacheza maybe mkiwa less?
Inakubamba.
Ah. Unajua kaa Masi wake nakumbuka walikuwa wanacheza brikicho, bano, kati, blada.
Bano, Kati, Blada. Ah, life was good.
Kulikuwa na game nyingine pia ilikuwa inaitwa gani?
Life was
Kuna game nyingine pia ya pekele.
ya pekele. Ah.
Mnaekelea pekele, mnacheza kaa futa, unaifinyilia hivi na lia.
Oh, yeah. Ah.
Ikiroka.
Ah, I'm telling you those days. Hmm?
Ah, siku hizi tuko na iPad na ma laptops kwa nyumba.
Hmm?
Siku hizi ya
Do you remember any song yenye mlikuwa mnaimba kidogo mkiwa wadogo, mkiwa PP1?
kina Kamares, Kamares, tukae hivyo.
Aha. Twende, twende kama race. Twende, twende.
Oh,
No, I have to game segment.
I want to go. You have to do it. Yes.
Good.
okay, sawa basi.
I want to go.
Kamares, Kamares,
Oh yeah.
Oh yeah.
Kamares, Kamares.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mama manzi wa Nairobi, nimeingiza ile ngoma.
Oh, itaingia ile.
I love it.
This is how I enter our
Ile ngoma fulani.
Oh my God.
Mattress left.
Yeah.
Gikuyu, but Kamares ilikuwa one of them.
Mm.
Nilikuwa penda bano, ile bano ya rodi. Kwanza kuna beshte yangu, shout out Kenyash mahali huko. Kenyash alikuwa anaamka asubuhi mapema.
Nyash. Mm-hmm.
Sasa yenyewe mnaenda kunua, ashachora road. By the time mnafika hapo barabara yani.
Ashachora rodi. Eh?
Huh?
Hakuna ukanyaga.
Sasa Kenyash ako in the construction industry, so kama mnatafuta quantity surveyor.
Mm-hmm.
But yeah.
Kumbe ilikuwa calling.
Hiyo ilikuwa pole.
Akitengeneza barabara saa hii ya construction.
Sasa construction jamaa anazitengeneza.
Ah, okay.
So bro, unataka kusema mtu akizaa mtoto aone mtoto anadandia mlango, ajue ni makanga direct.
Ah.
Pull up. Pull up.
Akipoleni kama watoto wenye wanadandia mlango. But pia it's a nini profession pia nowadays.
Yes. Kwa donda.
Imechange from kitambo.
Ah, it's a profession. So
Watu wanatutekea mamanzi.
Oh, very nice.
kuna swali,
Okay.
kuna sistako hapa ametext amesema ati ulikuwa unasomea Murang'a High, ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Aya, Murang'a High, eh?
Hey.
So ukiwa Murang'a High, ni mwalimu gani ulikuwa unapenda ama ni mwalimu gani manzi alikuwa anakaa kwa daro mlikuwa
Yeah. Sababu.
Kai, our class teacher.
Ulikuwa na feel, eh?
Oh.
Eh?
Class teacher wetu, Mrs. Pole, hiyo swali venye imekam. Unaona zile majina unakuanga nazo mpaka alafu zinatoroka, but alikuwa na encouragement to me.
Yeah.
Alikuwa a very very wise lady, and alikuwa tufundisha chemistry. Chemistry mimi nilikuwa napasua hiyo kitu.
Mgotee, mgotee manze, mgotee.
Madam Pole, for now nimesahau jina yako, niko on the spot, but asanti sana for everything.
Umesahau jina.
Yani the only name inakam ni nickname yako, and I don't want to
Wow,
Talent.
do that right now.
okay.
But I'm sure she'd be shocked akisikia nafanya music sahi, but hawezi kuwa too shocked. Nilikuwa choir.
Wow.
So yeah.
Plus bado una mix. So at the end of the day, chemicals, music, bado ni mix.
Oh my God. Nakwambia comments zinakaa hapa hivi zinaulizwa maswali but hatutaweza kujibu hizi maswali zote. Manze wa nyumbani mtatu we are radhi.
Yeah.
Sio sababu tuko na tea na nataka Masi kidogo atupeleke hapo kwa tea. But before tuende pale kwa tea manze, ningetaka maybe you big up Mathe, akiwa pale nyumbani umgotee ugotee sis, naelewa uko na sis. Hata ndio nimejua saa hii uko na sis. Sijui anaitwa nani?
Madebora,
Oh, Deborah, mgotee.
mamake Jilo na dadake Jilo, natumai mko salama nyumbani, nawapenda sana, and thank you for always being the support, a pillar of support for me and for my art na kila kitu yenye nimekuwa nikitaka kudo in my life.
Yes, wagotee.
Yeah, thank you.
Kuna watu unajua ukikosa kuwataja kwa TV watakupiga. Ah? Akina Minja. Please wagotee, gotee kila mtu.
Minja. Noni wa Kasa, Noni wa Umo, Sera mwingine mwenye ako mbinguni.
Aha. Aha.
All my cousins akina William, Bobby, akina Louis, na wapenda nyi wote, Alma, Prudence, Sheila, Roni.
Kina Sheila. Aha. Big up wazee tuna Walombo Top, au sio?
Wote wote.
Kabisa kabisa kabisa. Hey, yeah.
Ah, Masi, tupeleke kwa tea sasa manze.
Kwa ti yenye naelewa ni ulikuwa unataka tuongelee story ya Eric Omondi.
Yeah.
Eric Omondi, as you can see, last week alikuwa arrested a couple of times because alikuwa ameenda ku riot. Bei ya unga imepanda, wasanii mara waimbi, things are very tough for everyone and I don't know, since that tuko hapa kama tuko na musician hapa leo, from a perspective of like a musician and music, Eric has been pushing this. Do you think like watu wenye wanaambiwa ni watoi, they don't know there is a problem in the industry, ama ni kiki hata maybe ni kiki pia Eric Omondi anatafuta na hatujui, maybe anataka tu kutrend? Like, not from your perspective, like what's your take on Eric Omondi with all these sagas?
Yeah.
Well, kitu moja naamini ni kila msee ako na right ya kujiexpress vile anataka. I don't know if it was right here kukuwa arrested, but sababu najua there's some kuna procedure if you want to hold a demonstration, sababu the thing ni vitu tumefanya and so there's places unaenda, there has to be police presence, amfai ku nini, amfai ku cause chaos, vitu kama hizo, amfai kuharibu vitu za watu.
Chaos.
So if ana believe Kenya anafanya ndio itasaidia the creative economy, then I believe he has all the right kufanya nini, ku go into the streets, ku demonstrate na hizo vitu zote.
Wow.
So you do you, man.
Kuna kameme kalikuwa kana trend ati mbona Eriko akachukua mabaunsa alafu ameenda kuriot juu ya mafuta, na hao sio wamejipaka mafuta wanashine, watu wenyewe wameshiba na anaenda kuriot juu ya unga manze, as in haipelekani kidogo.
Juu ya unga. Haipelekani kidogo, script writer wako PR walifail.
Yes.
Director pale alikuwa nje, hata set designer kweli.
So alafu after ametoka, sijui kama mlifuatilia story, after ametoka kule kwa jela kwenye alikuwa, alianza kusema anaenda State House, watu wampelekee CV, kama una kazi, kama uko na mandizi na mandizi yako inunuliwi, beba mwende na Eric Omondi pale State House.
Okay.
Hivyo ndio alisema. Alisema kama wewe uko pale nyumbani na hujalipia mtoto wako school fees, beba risiti, pelekea principal apige mohori, yani apige stamp, kuja nayo na Eric mtaenda State House. Sijui hiyo
Yeah.
that one can work
Nilisikia
maybe. Okay, maybe, yeah.
maybe inaweza work, unaona, but tusisahau that this is things zimekuwa zikihappen over and over and over again, and we are doing the same things to the same people. Ni kama we are trying to solve the same problem the same way, na hiyo ukiangalia ni definition ya
Ah, nice.
it's just time, naweza sema it would be time for us kuangalia different avenues, sababu number one, the government is the biggest employer, na most of us actually directly ama indirectly tuna survive na do ya gava.
Yep.
Maybe pero yako ana do job gava, ama kuna msee gava unaosheanga gari yake, ama rent ya building yako inalipwa na wase wako gava.
Yeah.
Like indirectly si wote tuna benefit, ni venye hizo structures haziwork venye zinafaa kuwork.
Yeah.
So it's up to us kuangalia ni nini ingine tunaweza fanya kujisupplement, sababu say the world is bigger na kila msee ako na access to the internet. So what do you do with that access that you have?
Perfect. Shikilia hapo. Naona director pale tu anatuambia, anainua tu mkono anasema time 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 time.
Tano tena tano tena.
Tano tena, tano tena, lakini director wetu manze pale anapiga shughuli safi, tunaweza ku big up manze pale. Anaitwa nani?
So big up on Benjamin, amekuwa director na cameraman.
Benja manze, Benja. Yes, na pia pale camera lady ambaye ako kwa camera B manze pale anaitwa Karo. Ha?
Yes.
Piga kazi, shughuli safi, thank you. Na wasee wetu wa light tunawapenda sana. But before tumalize tu, director niongezee sekunde moja tu. Kuna history tu inaniwasha ya Khaligraph Jones. Khaligraph alienda pale kwa mtandao akaambia artist waache kuinvest kwa magari, waanze sasa kuinvest kwa manyumba. Like alafu kuna huyu kuna artist mmoja alikuja akamdisa akasema Khaligraph aache kuambia watu wasinunue magari, waache kuinvest kwa ma KRG. Na alikuja akajibu The Don akasema ati OG hafai kuambia watu wasinunue magari, watu wanafaa kununua magari waache na manyumba.
The Don.
How do you feel between KRG na OG?
Hapo naweza sema Khaligraph ako na better point, sababu ukiangalia gari, gari ni liability kwako. It will always ask for money from you unless unaitumia kama Uber ama taxi.
Ah.
So mbona ununue gari na ni kitu inakunini, Inakunyonya pesa every single time.
Ina aha.
Itataka mafuta, itataka service, itataka nini, inakuitisha na maybe there's nothing inakupatia.
Inaitisha.
So kama hauna pesa ya kusustain gari, it wouldn't be wise for you to get a car.
Yeah. Okay.
But kama unaona what you're doing, utahitaji gari, nunua gari. It's a free free country. You don't need Khaligraph ama KRG to tell you what to buy and what not to buy. Ikifika kwa real estate, nyumba, nilisoma mahali, sijui if this is applicable huku sababu vitu zinakwanga applicable different places differently.
Aha.
Real estate is a place for rich people to park their money and not for poor people to have wealth.
Ah, wisdom, wisdom, Jilo. Ha. Ha.
So ukiona msee ananunua nyumba, usikimbie kununua nyumba sababu we labda hiyo ndio do uko nayo.
Aha.
Unasikia nyumba ni 2.6 na kwa bank uko na 2.5.
Wow.
Kwanza unaenda unaomba kaso, unanunua hiyo nyumba 2.6. It won't be easy for you to convert that house back into money.
Perfect. So maybe unaweza tupatia parting shot kwa ile kamera B pale hivi.
Tukue wajanja as wasanii na also as citizens. Whatever kenye unafanya, try and be smart about it, try and learn more about other things. Usijifunge kwa ki box fulani. Do as many things as possible. Use the internet wisely, isikuwe ni entertainment pekee, sababu hapo ndo penye itatushikilia, but kuwa mjanja.
Wow. Mercy Waky, ambia watu kitu.
Yes, of course. Vile umeona hapo show imekuwa safi. I've learned a lot. A lot. Sorry.
Sawa.
Nikuchoka jamani.
Tunaelewa.
Jamani we. Yeah, of course I've learned a lot. It has been a beautiful show. Of course, as a lover of music and creation and entertainment and all the dramas. And that's why Rising Stars tuko hapa leo. Star wetu wamekuwa hapa and I hope you have enjoyed the interview. Let's keep the conversation going at Mwanamke Mweusi. See you next time. Of course, peace out.
Yeah, wasee wa nyumbani manze, tukimalizia shughuli manze, kama kawaida naitango Alex, or you can call me the guy. Thank you so much manze, kila time manze tunasemanga asanteni, tunawalombotovu manze, kama sio nyinyi manze hatungekuwa hapa, au sio?